Yes, mambo vipi mfuatiliaji wa Tanganyika Online TV? Jina langu ni Josia Faris Harrison. Tunajua jana kulikuwa na mchezo mkubwa hapa Tanzania, NBC Premier League, ambao ulichezwa dhidi ya Simba Sport Club na Young Africans. Mchezo ni ulikuwa mzuri jana, lakini tumekuja kitaa kwa ajili ya kupata maoni mawili matatu kutoka kwa mashabiki. Na upande wangu wa kulia nipo na mshabiki wa Yanga, atatuambia machache alionayo. Ngoja kwanza tupate jina lake, anaitwa nani, and then tutaendelea. Habari yako?
Aisee, asante sana ndugu mtangazaji. Mambo vipi?
Shwari.
Naam, uko vizuri?
Niko vizuri, sijajua unaitwa nani?
Da, jina langu mimi naitwa Shalo Machipsi, ndo almaarufu ndo jina langu.
So Yanga.
Ah, unaweza ukaniita Shalo Machipsi aka mzee wa Yanga.
Mzee wa Yanga.
Eh, mzee wa Yanga.
Sasa mzee wa Yanga, jana tunaona kabisa ni siku ambayo mlikuwa mnaitegemea kwenu nyinyi hususan wana Yanga, kwa sababu kilabu bingwa tayari mlishatolewa na Al Hilal, lakini mkawaambia baadhi ya mashabiki au viongozi wenu wakawaambia kwamba hasira yenu itaishia kwa klabu ya Simba. Tunaona jana mmetoa suluhu. Unafikiri tatizo liko wapi wewe kama mshabiki?
Ah, unajua niseme ukweli, sisi wana Yanga kutoa suluhu jana, sawa, na wapinzani wetu, yani hao ni watani. Kwanza sisi tunaona ni jambo la faraja sana kuliko huenda wangetufunga. Kwa sababu gani? Wenzetu kule kwenye mchezo wao walishamaliza salama, wameperform vizuri, wakamaliza vizuri. Kwa hiyo kwa maana hiyo walikuwa na furaha, sisi tulishapoteza. Unaona, kwa maana hiyo sisi tulikuwa tuna nini? Tuna ile pressure. Unaona, hata hivyo jana kutoa suluhu kwa upande wangu mimi naona ni jambo zuri kuliko angetufunga.
Kwa ni kwako wewe ni jambo zuri kabisa kuliko hata wangewafunga.
Ah, yani kutoa sare jana kwamba goli yani 1-1, mimi naona ni jambo zuri kwa sababu katika zile pointi tatu tuligawana pointi jana. Unaona eh? Kwa sababu huenda kama wangetufunga ndio ingekuwa balaa zaidi. Kwa sababu wenyewe walikuwa wamekuja wamekamia kwamba wanakuja kutukalisha, au sio bwana? Kwamba sisi tukaambia mtawakalisha wao tu. Lakini sisi hapa hizi kwa Mkapa sisi kama kawaida.
Hatoki Lakini kuna maneno mengi ambayo yanaendelea kuvuma kwa mashabiki, lakini pia kwa viongozi.
Hatoki mtu.
Watu wengi wanazungumzia kwamba klabu ya Yanga ina wachezaji wazuri lakini si timu bora. Unalizungumziaje wewe kama mshabiki?
Wachezaji wazuri wapo, ila isipokuwa ni kwamba tu saa nyingine kuna mipangilio ya kocha mwenyewe jinsi anavyoona, yani wachezaji wake jinsi anavyowachezesha, anaona kwamba huyu ni bora au huyu ni mwache kwanza, au nitamchezesha muda fulani, nitamchezesha timu mlani, nitamchezesha wakati fulani. Unaona bwana eh? Yani ni kocha tu yeye mwenyewe. Wachezaji kweli tunao wazuri, ila isipokuwa kuna matatizo vidogo vidogo tu vya kurekebisha. Yani Young Africans tuna kikosi kizuri, wachezaji wetu tunawaamini, ila kuna vitu vidogo vidogo tu vya kurekebisha pale.
Unafikiri kwa upande wako klabu ya Simba imefuzu group stage ya klabu bingwa barani Afrika, unaiambia nini kama wewe mshabiki wa klabu ya Yanga?
Mimi naitakia kila la heri Simba kwa sababu wenyewe wako juu, sisi tuko chini kidogo, lakini na sisi tunaendelea kupambana kwa sababu na wenyewe naamini walianzia chini na sisi ndo tuko mdogo mdogo hivyo tunajikongoja. Hivyo.
Lakini kwa upande wako wewe, shirikisho tayari mmeshapangiwa na Club Africain kutoka Tunisia. Unafikiri Club Africain kwenye ligi ya mabingwa au kombe la shirikisho walikuja Tanzania wakacheza na Kipanga Zanzibar kule. Walitoa suluhu ugenini, nyumbani wakashinda goli 7. Kwa upande wako wewe mkikutana na nyewe unafikiri mnaweza mkatolewa na Club Africain kutoka Tunisia au mkaifunga?
Hilo bwana mimi siwezi kulizungumzia sana kwa sababu yani sisi hapa kwa mchezo tuliocheza na Al Hilal, sawa, kuna baadhi ya vitu tumejifunza. Kwa hiyo tunapokuja kukutana na hawa hapa, sawa, hii timu ya kutoka Tunisia, huenda kuna vitu na sisi tutakuwa tusha viongeza kwenye timu yetu, au sio bwana? Kwa hiyo sasa hapa tunachotakiwa sisi ni kumuomba Mungu na wachezaji wetu waendelee kuwa salama mpaka ifike hiyo siku ya tarehe 2 ambayo tunaenda kukutana nao, tuangalie kitatokea nini.
Ese, shukrani sana.
Asante sana.
Uwe na jioni njema.
Haya, poa poa.
Karibu Tanganyika Productions. Tunajihusisha na video production, audio production, graphic designing, CD and DVD duplications. Katika video production tunajihusisha na gospel music, wedding, documentaries, TV commercials, films and movies. Pia katika graphic designing tunajihusisha na banners, posters, flyers, logos and ID cards. Katika audio production tunajihusisha na music, radio jingles na mobile studio. Pia tunazalisha CD na DVD zenye ubora wa hali ya juu. Tanganyika Production, forward ever.